Motisha hii kutoka kwa Rais Samia cha kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kila goli litakalofungwa inaweza kubadili lolote.
Inabaki kuwa motisha kwa watu ambao wana jukumu la kwenda kupambana. Kuna mechi ngumu sana ambazo Simba na Yanga wanaenda kucheza, na hasa ukizingatia matokeo ya raundi ya kwanza, Simba alifungwa Guinea, Yanga akafungwa Tunisia. Kwa hiyo wanarudi nyumbani. Simba anakuja kucheza na moja kati ya timu bora kabisa barani Afrika, Raja Casablanca. Kwa hiyo inahitajika zaidi ya motisha. Mama ameanzisha. Watu wa benchi la ufundi wana kazi kubwa ya kufanya. Mama ana support, anataka kuona timu kutoka Tanzania zinafanya vizuri na kupata ushindi. Lakini jukumu la kwenda kupambana na kupata ushindi linabaki kwa benchi la ufundi kwenye timu zote. Young Africans wana shughuli pevu, wanakuja kucheza na TP Mazembe. Kuna watu wanajidanganya hivi mtaani kwamba TP Mazembe wamekwisha saizi, wamezeeka, bajeti yao iko chini. Na wakumbusha tu hawa ni mabingwa mara 5 wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwenye ukanda wetu hakuna timu ambayo inatia maguu pale. Wameiacha Yanga kwa umbali mrefu sana, karibu kwenye kila kitu. Simba wanazidiwa kwa umbali mrefu sana na Raja Casablanca. Kwa hiyo hii motisha ya mama ni jambo moja na jambo zuri. Kuna kazi kubwa sana ya kiufundi ya kufanyika kuweza kupata hiyo motisha sasa ambayo inatoka kwa rais wetu.
Na motisha hizi zinakuja baada ya timu kufungwa, maana hata kwa Taifa Stars nayo tuliona hivi hivi.
Yes, lakini unajua mtu ambaye anakumotivate, anakutia moyo. Yaani jukumu ni la kwako. Yaani mama hata asingesema kitu chochote, asingewapa chochote. Wewe una jukumu la kwenda kupambana na kushinda. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako mbele, akatokeza mtu anakuunga mkono na ni rais wa nchi yako. Hii message saizi tunazungumza Raja Casablanca kule Morocco, hii taarifa lazima wanayo kwamba rais wa Tanzania ameweka milioni 5 kwenye kila goli ambalo linaenda kufungwa. Hapo majirani zetu DRC, yes, mkishinda 4 unaondoka
Likiwa goli moja milioni 5. Kwa mfano sasa 1-0.
Milioni 5 inatoka.
na milioni 5.
Alafu watagawanaje?
Hivyo milioni 5 anachukua mchezaji au timu?
Amesema Simba na Yanga. Taarifa ya msemaji mkuu wa serikali.
Wakipewa timu wanagawanaje?
Hiyo sasa ni biashara yao. Wakitaka wanunue mchele, wapige mpunga, ni wao. Lakini kwenye kila goli ambalo watafunga timu itapewa milioni 5.
Sawa, je, concentration itakuwepo? Maana si mtu anawaza milioni 5, milioni 5.
Concentration itakuwepo. Wachezaji wa Simba na Yanga, watu ambao wanacheza Champions League ya Afrika, wanacheza kombe la shirikisho barani Afrika, sehemu kubwa ya wachezaji hao wakiwa wanacheza kwenye timu zao za taifa, motisha imekuwa sehemu ya maisha yao. Nafikiri concentration zaidi iko kwenye mechi, na hiki kinachokuja ni kama bonus. Huwa tunaona pia hapa mechi za Simba na Yanga kuna bonus kubwa huwa zinatoka. Milioni 200, milioni 300 kwenye mechi ya Simba na Yanga ya wao kwa wao. Lakini pia tuliona wachezaji kama wa national team ya Tanzania wakati tunataka kufuzu kwa finali za kombe la dunia, waziri mkuu, serikali kwa mara nyingine pia iliahidi kiasi kikubwa sana cha fedha kama tungeweza kufuzu na kwenda kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya utamaduni wa mpira wa Tanzania. I'm sure haiwezi kudisturb kitu chochote kwa wachezaji.
Nakumbukaga ile wakati ule wa Magufuli kuliahidiwa hela.
Ndio. Ile milioni 50. Akamwambia
Iliwekwa hela nyingi. Hebu tuanzie milioni 5 safari hii.
akakabidhiwa rais wa TFF Wallace Karia, na akaambiwa msipo fuzu hii tazitapika yani.
Tazitapika.
Alafu ikawaje?
Mimi natoka kidogo, mtaendelea na mpoke yani.
Jioni ya leo.